Hii jamaa amepea msichana yangu mimba, si ndio? Alafu sasa hivi unasikia naruka. Nilisema mwache huyu nifundishe adabu, na nyinyi mnamtetea.
Nilichukua tu namba kwa simu ya Esther. Sasa uliona pia amesave sis Purity, nikaona huyu pia ni family member, cha tujuane.
Ambapo hata kama angesave ati sister yake ni mimi mzazi, hata mimi pia ungeendelea tu na mimi bado.
Hapana, sasa si kujuana tu kwa familia ndo ile incident solve hii maneno juu mimi sijakuwa na mahusiano na Purity na nilikuwa naomba mpatie time mpaka mtoto akizaliwa ndo tufanye DNA ndo tujue kama ni wangu. Juu mimi
COLLO bado mnakutana na Esther?
kukutana tunaongea tu.
Hmm?
Kuongea tu.
Na hiyo kuongea tu si ndio imeleta hii shida yote ambayo tuko nayo mpaka.
Kwani hakuna wasichana wengine? Hao wangu ndio wanastahili kutongozwa wote watatu kwa kijana moja?
Kama ukweli tungekuwa tumekaa chini we are talking sahi. Unakataa. Umekuwa na best yako jana sana usiku. Umekuwa na yeye.
Si ndio nimekuexplainia ikabidi ni nini?
Una chat na dem ya mtu mwingine ukilala na mimi kwa kitanda moja, una chat na dem ya mtu wako umpay attention and then unataka.
Hello.
Yeah, kufiti.
Vipi vipi bro? Fine eh? Eh, manze tumeamua tumekumiss man.
Eh, karibu karibu.
Tumekumiss. Leo kwa nyumba basi tujue.
Oh, simuingie, ama mnataka kukaa nje?
Eh, acha waingie, acha waingie. Acha waingie, funga gate. Bro,
Ah, naona leo wenyewe mmeamua kunitembelea.
leo tumekuja kukutembelea bro. Unajua sisi tunakupenda. Hatuwezi acha mtu wetu bana. Unajua tumetoka na wewe mbali.
Ah, siku mingi.
Na siku mingi manze. Siku mingi.
Ah, huku ndo tumeamua tujifiche.
So hii ndio maeneo yako?
Si unajua mambo ilikuwa tricky tricky sana, lakini tumeamua acha tuje tu settle kwanza.
Ndio Mm. Oh, kweli. Mm. Oh, umeoa ama unasema kiaje? Sema kuna mpango ina kucall.
Halo.
Yes guys, niko hapa na Mr.
Yes.
COLLO. So acha ongee na simu kwanza amalize ndio tuendelee.
Halo.
So mimi leo nimekuja hapa niweze kumuona COLLO. Manake watu wengi wamekuwa wakisema COLLO amepotea, COLLO amepotea. So leo niko hapa ni tujue anaendelea aje na kama kuna tatizo ama kama ame move on, tunataka kujua leo.
Nilikuwa
So guys, msikose kuwatch hii video, tune in na msubscribe, like the video, share na pia tunataka kujua kama ako na mpenzi mwingine ama ako single ama bado anaendelea na kina Liches ama Esther ama Purity.
sijamuona. Hatujaambiwa kitu yoyote
Unajua tu huyu ni ule jamaa triplets, sijui ni triplets ama nini hao.
wanekekeke
Sasa tuko hapa tu tujue kama ako aje. So wacha amalize kuongea na simu na vile tukimngoja ngoja hivi, basi msubscribe, mlike, share, comment pia. Naona ako place amejificha vizuri. Shamaliza ulikuwa unaongea na mpango wa kando ni.
Hapana, hii ni biashara. Si unajua lazima tutafute pesa kila mahali.
Oh, bado nachapa chapa biashara zile zako.
Ah, mtumba hiyo tulisare kwanza kiasi.
Mm.
Tunatafuta biashara ingine hivi hapa na pale.
Sasa tupeleke kwa nyumba tuone kwa nyumba kwanza ama unajua tuongelesha kwa nje bwana.
Oh, karibu.
Tutaki tuingie ndani. Eh?
Ah, hapa ndo home.
Hapa ndio home eh?
Eh, karibuni.
Sawa, acha tuingie basi. Mm. Yes. Mambo mrembo.
Poa sana.
Uko poa?
Eh, niko poa.
Eh, COLLO.
Karibu.
Ah, tushakaribia. COLLO, form ni gani?
Ah,
Ni sister ama naona nini mimi?
bana, huu ndo mtu wangu sahi.
Mm.
Mambo na kina Liches Esther nimesare. Juu wenyewe mzae wake
Ulisari lini?
kitambo sana.
Mm.
Eh, saa.
Haya sasa mimi niko hapa nimekuja tu hivi tu, sikuwa na expect nitapatana na mrembo hapo hivi. Sasa sijui kama tunaweza mjua intro kidogo.
Ah, mnaweza mkamjua.
Mm. Mrembo anaitwaje?
Naitwa Kabebi.
Kabebi. Eh.
Mm.
Umepea jina ni. So COLLO ni beshte yetu eh?
Yes.
Ni rafiki yetu, tumetoka naye mbali. So tumekuja tu hapa kumtembelea tumjulie hali. Juu place alikuwa anaishi tulienda huko tukamkosa. So tukaamua tu kuja hapa hivi. But alituambia tu ni hii ma area ndio amekuja kutuchukua hapo chini.
Oh.
So mko kwa relationship au mmeoana?
Yeah. Huyu ni mtu wangu, mtu wangu, mtu wangu.
Mtu wako.
Yeah.
Sasa kwani Liches form yao ni gani?
Mimi sina rada huko, si nimekwambia nishaamua kusare, yani maneno yao nimeshasare.
Eh.
Maneno gani?
Eh?
Maneno gani?
Maneno ya kina kuna hujui mambo na kina Liches.
Nilimwambia nilikuwa kwa relationship.
Na hukueleza.
Sasa wewe pale unaelekea sasa sijui unatakaje na mimi.
Wacha sijui cameraman tuko sawa, ako sawa place yako ama ako mbali sana? Ako sawa eh? So, tufanye aje? Alishakueleza kila kitu? Kabibi. Collo alishakueleza kila kitu?
Aliniambia tu alikuwa kwa relationship.
Alikwambia tu hivyo.
Yeah.
Uko sure alikuwa uko okay, huyu jamaa sijui bro nikuchomea ama niachilie tu hapo.
Muri, nini tena hiyo unataka kuanza sasa hivi?
Eh?
Lakini si ni past yake, so
Ni past. Kwa hivyo utafeel vibaya, si ndio?
asiwezi.
Oh, basi sasa huyu jamaa ni msee mpoa sana. Sijui kama mapenzi anakupea vile alikuwa anapea hao wengine.
Sasa unajua siwezi jua wengine walikuwa wanapewa aje, but mimi niko poa.
Wewe uko poa, anakupea kila kitu.
Yeah.
Unasema hii ndio kiwanja.
Eh, ndio nzuri.
Anafikisha 90 minutes ama yake ni ya 45 minutes na amemaliza. Bro, unafikisha unamaliza eh?
Ah, Muri, mi
Hebu muulize maybe anajua.
Lakini wewe nakuelewa, we ni wa extra, we ni wa 120 minutes, wewe nakujua.
like 90 na extra.
Sasa huyu jamaa alikuwa na date mademu watatu kwa familia moja. Sijui kama najua huwezi shtuka sana, lakini ni kama alishakueleza.
Ah, hajanieleza.
Hajakueleza, but ni mademu watatu.
Mm.
So kwa familia moja.
Mara moja.
So sisi ndo tulijua, tulikuja tukajua hiyo story. Matwins wawili na sisa yao mdogo. Sasa tuko hapa tu tukuje tumsalimie, tulikuwa tunajua ako single. Bro.
Hajawaambia.
Ah, siko single, niliamua ku move on, niliamua ku move on.
Huyu jamaa nimekawia kumuona, nimekawia sana kumuona. Sasa ndio niliamua tu acha juu kulingana na fans vile walikuwa wanataka tukuje, tukaamua tu acha tukam tu tumsalimie. But mzuri tunakutana na mgeni. Na bro, mmejuana, mmeshakaa pamoja kwa miezi ngapi?
So far 5 months.
5 months.
Eh,
Kwa hivyo bro ulianza ni kama vile uliona zile ni za kina Liches mwanzo kuleta shida shida ukaamua kuachua mwingine.
mi nakwambia hizo maneno nishasare, yani nimeamua ku move on, sitaki kuangalia nyuma tena sasa, unaelewa? Eh, nimeamua kufocus na kabebi.
Na mnapendana vipi? Mnapendana, mapenzi yenu iko aje mwanzo? Kuna kelele, ashaye kukosea mali?
Kelele haiwezi kosa kwa nyumba.
Obvious.
Eh, so ni vile tu tuta handle.
So,
Yeah, but tuko poa.
Mko poa.
Eh.
Na aje kucheat kwa hizo 5 months, maybe unaweza tueleza. Acha niweke simu hapo ndio sauti yenu isikike vizuri. Aje kucheat?
Oh, 5 months.
Kwa hizo 5 months.
Sijamwona na kitu weird, siwezi danganya. Yeah, but kuna sifuatiliangi simu zake.
Oh, kila mtu na simu yake sasa.
Yeah, kila mtu na simu yake. Ndio tu.
Like na wewe unaguzaga simu yake. Simu ya Collo. Ama Collo ni mkali sana kwa simu.
Sitaki heartbreak, so na afadhalisha niache.
Oh.
Eh,
Na yako unampea?
hapana, kama sishiki yake mbona shike yangu?
Ndio, kwa hivyo hapo kila mtu na yake tu.
Eh.
Hamtaki ma heartbreak sasa hivi.
Ah, si bora ananiamini na mimi namwamini na ananiamini.
Eh, yeah.
Eh, kila kitu kiko sawa.
Fans, sijui nifanye ile kitu mnasema aje, nifanye ile kitu. Bro, nifanye ile kitu.
Kitu gani?
Kitu gani?
Mko sure mko loyal, mko loyal ni watu. Unajua mimi nilijua nakuja kukupata wewe tuongee mbili tatu. Lakini sasa kupata na mpenzi hapo hivyo mimi itabidi tu
Yani,
Ma?
nimefanya ile kitu.
Sorry? Yes.
Wacha oh, sawa.
Ah, tuko poa.
So sijui nifanye ile kitu ama niache Collo.
Yes.
Collo unajua ukiniona hapa na ukiniona na kuona hapa na demu unajua tu kuna something na lazima nikufanyie ile kitu.
ah, mi nimekuita hapa tu utembee. Saa maneno yenye unataka kuanza haifai.
Yeah.
Kwani
Tunaona kama unataka kuniharibia tena nyumba.
kuna shida? Kwani
Hakuna shida yote. Mimi najua hii ni shughuli nyingine hapa nataka nifanye na Collo.
mm.
Si mmesema mko loyal lakini hakuna mwenye anacheza mwenzake.
Yeah.
Leo ukiona Collo leo hajavaa blue, hiyo basi uko sawa, uko clean.
Lakini
Ukivaa blue unakuwa dangerous. Huyu jamaa. Huyu jamaa akivaa ile jacket ya blue anakuwa dangerous. Lakini sasa hizi I hope uko sawa, I hope you change.
ni change. Juu nimepata mtu ananipenda na nampenda, nimeamua kuchange.
Mko change.
Yeah.
Unajua kila mtu anapendana. Hata kama mnaweza sema kuna jambo nataka kusema, hebu tuambie kama
Nashangaa mbona amekataa hii story ya simu kabisa, but ni sawa tu.
Simu mimi lazima tu ni hiyo ndo kazi yangu.
Kazi yako aje?
So mmesema
Mimi nimekuita unijulie hali na ukapata niko na partner mwingine.
mko ndio hivyo sasa nataka kujua.
Sasa ulikuwa unafaa ushamaliza nikakuzindikiza.
Babe,
Sasa sijui maneno mengine unataka kuanza ni gani.
Sawa, si niangalie hizo simu tu mara moja tu, niangalie tu simu mara moja.
Tupeane.
Simu ni kitu personal, kama huyu haingii kwa simu yangu na mimi siingii kwa simu yako, kwa nini wewe ndio ukuje uingie kwa simu zetu?
Sasa mimi si sasa mimi si unajua kazi yangu ni gani bro.
Umesikia wewe haingii kwa simu ya nini simu yangu, mimi siingii simu yake.
But sasa juu amemention itabidi tu ameangalia.
Ndio sasa mwanzo,
Ameangalia na we, mbona si wenyewe tuangalie simu za
Acha angalie zote pia. Ziko hapa.
si ndio? Yake iko hapa, yake iko hapa, iko hapa. Toa tu hii simu naona imefura hapa.
Toa yako.
Yako iko hapa. Sasa ukishaeka hapo hivyo sawa. Sasa bro, unajua tu chenye tunafanya. Kama uko clean, tuambie uko clean. Kama uko na cheat, niambie tu, ah bro, mimi naye sijaacha ile tabia yangu.
we Raf, sijui uko na maneno gani na mimi.
Usiguze simu yangu. Na mimi sitaki tu uwestie mwenzako time. Hiyo ndio kitu tunajaribu kuavoid.
Si nimekwambia niko loyal, kwani nikisema niko loyal kwani hiyo mtu hawezi aminiwa?
To get over with it, tuchukue tu simu, tuangalie, tujue nini iko ndani. Kama kuna kitu mbaya, akurudishie simu. It's not a big deal.
Nipatieni hizo simu. Sasa nipee tu hizo simu. Naitwa Collo. Collo kuna wapenzi bwana, na unapata mali safi. Kwani unazitoa wapi? Patie at least hizo maclue bana.
Unajua mimi
Sisi pia tutafuta.
clue gani? Si unasikia waliniita trimi wa Kariobangi ama hukusikia hiyo comment?
Wewe ni wa Kariobangi. Sasa niko mimi sitaki mkosane. In case nipate kitu mbaya, nitasolve.
Sasa usianze kuongea hivyo juu naona we intention yako ni kutaka kuniharibia nyumba yangu.
Manake unajua wewe Collo tunakujua, so labda unless kama ulichange. Kama ulichange ni sawa.
Kwani amuamini mtu anaweza kachange?
Wako kuna kuchange.
Lazima tu muinvestigate.
Hatujakataa.
Kuna kuchange, si ndio? Ndio maana nasema in case kuwe na problem nitasolve, msiniwekee lawama.
Mtu anaweza change.
In case tupate mama na
Ah, mimi lawama lazima nikuwekee juu umeinsist kwa kitu yenye ufai.
Kwani kumaanisha kuna kitu, si ndio?
Sijama, sio tu kumaanisha kuna kitu, ni vile hii ni personal.
Juu mbona una insist ya upatia?
Hizi ni vitu personal, mtu hafai kunini.
Si anaangalia tu kama kuna kitu.
Kama mimi sishiki yako na ushiki yangu, kwa nini mtu outsider ashike simu zetu?
naangalia
But ni poa kuangalia sometimes.
kwanza, labda mama ndo anakucheat. Acha tuangalie yake. Labda mama ndo wewe yake ndo lazima niangalie. Labda mama ndo anakucheat. 5 months si mingi vile. Tuangalia tu. Tuko hapa kwa WhatsApp eh.
Mm.
Leo mimi naingia tu kwa WhatsApp kidogo.
Ndo huyu.
Ye
Bolo.
oh, Collo.
Eh.
Ah, mkusave Collo na media lab. Kwani huwezi muita hata, huwezi msave hata baby pia ama
Ah, so si must.
sweetheart.
Si bora
Eh?
Bora
unampenda na
Bro,
ananipenda, bora ananipenda.
ako na emoji na nimempin.
hapa naona kama unachezwa hapa eh? Uko sure?
Eh, bora ako na emoji na nimempin.
Mwenyewe umepimiwa. Bro. Umepimiwa lakini ni sawa. So, uko sure hakuna kitu kwa hii simu?
So, unaweza chambua.
Nichambue vizuri. Sishikage hii simu.
Eh,
Lakini kwa hivyo mimi tuseme mimi ndo nimeshika mbele yako.
bana, na hiyo ni tabia mbaya.
Sita baba, labda nyinyi hamtaki kuitishana simu, sasa tutafanyaje? Mimi lazima nikuitishe tu simu. Sasa sitaingia kwa hizo chat zenu, sawa?
Mm.
Huyu ni bro, ni bro wako?
Eh.
Okay. Kuna kuza, kuna kuza, kuna tu majina za mademu hapo hivi. Majina za mademu tu, mademu tu, mademu tu.
Mm. But
Hamtaki wewe uko sure umcheat huyu jamaa?
Mm-mm.
Collo.
Mm.
Uko sure ya kucheat?
Ah, namtrust. Hana hiyo maneno. Kabla yeye ananitrust, sio kama wewe mwenye unitrust.
Mimi kama mwanaume mwenzako I think naweza kutrust tu kama mwanaume mwenzangu juu.
Ah, ingekuwa unanitrust ungeinsist vitu kama hivyo.
Sawa. Sawa. Unajua saizi bado nimekawia kukuona ndo maanake itabidi tu nimesanitize simu yako
Kwa nini?
juu sikuamini vile. This is huyu ni new catch wako. Huyu ni mpenzi wako.
Sasa ndo
Ah, mama kwanza hebu nikuulize, mzazi wako ashapeleka kwa mzazi?
Bado tunapeleka vitu pole pole.
bado.
Pole pole.
5 months still early.
Bado ni mapema.
Mm.
Lakini sasa unajua ni poa mzazi ajue mtoto wake ameanza kudate tena. Unajua mamako labda anajua bado kina Purity.
Bado sitaki nimpatie tena pressure nyingine, lakini atajulikana tu.
Sawa. Sawa. Tunakuja hapa. Acha tukate kwanza. Sawa. Hebu mniwekee password. Okay. Acha niweke flight mode ndo tusisumbuliwe. Sawa, sawa, acha tuweke tu hapa hiyo sound. Now, hebu unlock tena. Hiyo simu imefanya mpaka hata. Usikuwe na wasiwasi kwa unajua unaangalia hii simu yako.
Sina wasiwasi, lakini nashangaa sijui kwa nini umeinsist.
Utaipigia saa ngapi?
Yaani unanifuatafuta kila mahali, unataka kuniharibia tu nyumba yangu.
Sijali, mimi niko na wewe bro. Siwezi kuharibia ndoa yako. Hii ni ndoa mpya, iko na 5 months. Siwezi. Tuangalie. Hebu angalie kwanza hii simu. Nataka uhakikishe umeguza hiyo simu. Mimi tafuta kuna majina za wanawake ndio mingi hapa.
Ni kama vile nimekuambia mimi namwamini.
Mama mimi.
Na vile yeye ananiamini.
Uko sure? Ingia kwa nifungie tumeingia tu WhatsApp peke yake. Kuna messages navyo.
Mhm.
Safaricom, Aviator, Telkom, Self Balance, M-Pesa, Ijaz, JazaPay. Super. Shika. Unless kama ulifuta. Kama ulifuta.
Sijajua hadi mnakuja.
Hukujua kama tunakuja, ndio hukujua. Lakini sasa unajua unaweza kuwa hapa lakini unafuta. Anashika simu kwa place huko.
Eh,
Anashika simu kama mko hapa tuna na wewe unashika akiwa.
anashika. Eh.
Mm.
Tuweke. Tuweke tuangalie Mankolo. Leo tutajua kama Collo amechange ama bado. Mbona unacheka chini ya maji bro? Sema nimekuja kuharibu. Sijakuja kuharibu. Mimi niko na wewe. Kwanza yako naanza kwa messages, sianzi kwa WhatsApp direct. Naanza kwa messages. Sasa hapo tuko na Safaricom na kwani nyinyi Safaricom ndio mingi hapa M-Pesa.
Ah, tuko na deni ya Safaricom nyingi.
Siku hizi watu hawatumii
Messages ndio? Siku hizi mnasema mko digital.
Eh,
Kwa hivyo tuende tu WhatsApp direct. Sawa. Kwa sure.
Tuna waste time huku kwa SMS.
Ehe, umemsave aje kwanza huyu? Hebu niambie kwanza.
shika baby tu.
Kabibi.
Mm.
Naona umepin kabibi. Umepin nini mbili. Kuna kabibi. Uko na line mbili? Na kuna kabibi bila emoji lakini imepiniwa.
Mm? Mhm.
Na kuna my love na emoji ya kise na love mbili.
Mhm. Hebu nione ya my love. Nione kama ni DP yangu. Mm.
Hajaweka DP sijui ni ya Apple.
Si yangu.
Si yako?
Mm.
Collo.
Mimi kwanza wacha niangalie huku chini chini labda nitapata zingine. Kuna vitu hujasoma hizi ma groups.
Tufungue chat ya my love.
Hiyo namba ni ya arifu yangu.
Hapana. Fungua tuone tu. Si tunaona.
Haina shida lakini nimeshakwambia hiyo namba ni ya arifu yangu, alitumia simu yangu.
Hadi akasave my love kwa simu yako.
Na nilimwambia
Hadi akapin.
Hadi akapin. Chat ya mwisho alichat lini?
kama
Chat ya mwisho ni chat leo lakini huyo my love hajaisoma. Lakini amemtext yes sweetheart saa 5 na dakika 11. Tunaingia.
Na best yako hajakuwa leo.
Acha tuangalie walianza kuchat lini.
si masaa nilienda kwa duka.
First March 2023 ndio chat ya kwanza. Na ujue walifuta zingine, manake hapa naona yes, ule ndo ametext yes, tena ule ndo akatext mambo sweet sweet. Waliset disappearing messages by the way. Alafu yesterday sasa kuna messages zake, babe. Huyo aka blue tick. Then babe, nimepitia hapo sijakuona, aka blue tick.
Wapi hapo? Ameandika tu hapo.
Amesema hapo hivi. Ati nimepitia hapo sijakuona. Then huyu sweetheart my love akasema sikuwa hapo, nilikuwa salon kwa hao yani. Huyu akasema okay poa babe. Aki nilikungoja wa. Ule akasema swi hadi ndio nimemaliza kushuka saa hii. Huyu akasema okay, huyu akasema remember nikikwambia utamaliza late. Huyu akasema but hope umepika aki. No, sweetheart ndo akasema hope umepika aki. Huyu akasema ilibidi babe.
Unampikianga.
Huyu akasema okay love you.
Si nakwambia hii si yangu.
Uko sure yani?
Na bado unatudanganya tu seriously. Like hadi inaonekana na unatudanganya.
Ndio mtaki kunielewa, arifu yangu alitumia hii simu.
Best yako mgani amekuwa huku leo?
Si vile wakati nimeenda kwa duka nikakutana naye.
So hiyo muda kidogo umepatana naye hadi akasha chat kwa simu yako.
Eh.
Jana mwisho alichat saa ngapi usiku?
Hii ilichatiwa, ngoja. Hii ni hizi chat za jana.
Jana usiku mwisho alichat saa ngapi?
Kuna ngoja niangalie chat zimeenda mpaka saa 2. Angalia masaa tu.
Jana mwisho saa 3 si ulikuwa kwa nyumba. So ulikuwa na beshte yako. Acha kutubeba ufala.
Kole. Who is this? Ninaona jana yesterday amechat saa 3, saa 3 na 52. Naenda mpaka saa 4. Ngoja, wamechat mpaka saa 4, saa 4 na nusu.
Ni sawa.
So bro, huyu nani?
Nakwambia huyo arifu yangu ndo na nini na yeye. Sasa ikabidi mimi ndo nimsaidie kuendeleza topic yenye walikuwa wanaongea, lakini
Hivyo ndo mnasaidiananga.
si so hivyo ni vile saa alinitext ile usiku na singetoka usiku.
You know it's weird. Haungetoka aje? Kwani huwezi mwambia mwenye simu hayuko karibu? Ama like kumwambia mwenye alikuwa na chat na wewe hayuko karibu?
Sasa sikuwa nataka kunini ku blow cover huyo arifu yangu ionekane hana simu. Sasa alikuwa anataka
Kuna cover una blow.
sio vile unafikiria.
Hapana, acha kutupima. Unajua the worst thing is that usha make mistake na bado unatupima. For real.
Acha kutupima.
Yeah.
Acha kutupima.
Usha make mistake.
Mimi siwezi kutrust bro.
Wewe ndio umekuja kuharibu kila kitu.
Kisha unamsave my love.
Kuharibu nini? Kukuja kusema ukweli ni kuharibu mambo.
Hakuna ukweli hapa nakwambia hii.
Kwa kwanza utawafuata, wacha watu watoke. Utawafuata ndio na huko.
Wala si hivyo babe.
Hapana, usiniongeleshe.
Si hivyo babe.
Don't touch me.
Unaona saa hizi ni gani tena mnaniletea?
Sasa wewe mimi sijakuletea chochote.
Usiniongeleshe.
Wewe ndio
Atawafuata tu, haina shida. Ataenda kae na huko wapikiane na huko.
sasa bro, umeharibu tena vitu.
Ni gani tena mnaleta?
Sasa ni mimi nimekuharibia. Mimi hata hizi chats ni mingi, mingi hata siwezi ka.
Sawa wewe kazi nimekuleta hapa ni nini?
Mi umeshika simu yangu, umepata anything? Umepata anything?
Sijapata.
Eh, na mbona una cheat? Mbona una cheat? Utosheki ama?
Natosheka.
Unatosheka na bado una cheat? Ai.
Si hivyo walai. Ni
Usinishike na unawafuata. Leo ulali huku.
walai rafu. Hiyo ni mambo gani sasa unaniletea?
Nitaenda tu malizani huko nje. Hata sitaki kusikia maneno tena.
Cheki. Ni hebu endeni.
Ha? Sasa unatufukuza bro.
Endeni muone.
Anawafukuza ama mnasindikizana mnaenda wote? Like, bro, unanicheat. Hadi na hata kwanza acha ni kuunsave.
Cheki, acha hizo.
Hapana.
Acha hizo. Hata evidence yenyewe hakuna eti na kunini.
Na kuunsave na kublock and we are leaving each other. In fact, it's over. Like, it's over. I don't want anything to do with you.
Kwani Collo nikuulize? Kwani unaishi kwa huyu manzi ama hapa ni kwa nani?
Ni kwake. But sasa mtu hawezi kukuchukua, si anaenda.
Sasa aende. Eh. So unasema aende kapike huko kwa huyu manzi mwingine.
Aende wapike, wasaidiane kupika huko. Ndio maana kulangi kwa nyumba. Kumbe kuna mtu anakupea food.
Bro, manzi vile uko na manzi mrembo. Kwani unataka wangapi?
Huyu hata haitosheka huyu.
Kwani unataka wangapi wewe? Hmm?
Mimi niwaambia si hivyo vile mnafikiria.
Hmm.
Mbona mtaka kuniamini?
Okay, sasa hebu tueleze tukuamini.
Hakuna kitu anakueleza.
Hmm.
Mtu amepinieje mtu kwa simu yenye si yake, my love. Alafu the worst thing, bado wewe unaendelea kuchat na yeye. Hadi bado mnafanya huyu dem anakaa mjinga. We bado badala uadmit umemake mistake. Unajua if you could have admitted itakuwa better. But umekataa kuadmit and you already have a mistake. That's not fair. It's not fair. And there's nothing we are talking about actually. Imeisha hivyo.
Msiseme hivyo.
No, it's for real. Imeisha hivyo. It's over between us. And I'm serious. Nitakuachia nyumba usijali. Naenda kwetu. Kwa kwetu si mbali.
Alafu hizi ni gani sasa umeniletea?
Mimi I give up. Nilikuja hapa kwa kukuona kama ni maharibu.
Umefanya hadi vizuri kukuja ndo nimjue. Sikuwa namjua vizuri. Ndo nilikuwa nimeanza kumjua jua.
Hmm. Bro, chukua simu yako. Sasa wewe utaendelea tu kuchat na huyo my sweetheart. Juu mimi sasa story yenu mimi sasa sijui sasa. Wewe nikikutana na wewe lazima kuwe na mistake. Nikipatana na wewe ni mistake. Sasa nimepata na manzi mwingine hapa, mistake nyingine imepatikana.
Na anakataa.
Kwani uko unampenda huyo?
Mimi nampenda.
Au nipendi ama unanitumia?
Na vile nawaambia hii namba si yangu.
Unamtumia tu, unamtumia tu.
Simtumii.
Ananitumia. Kuna
Simtumii.
Mm.
Nampenda.
napenda nani? Usiseme hiyo jina.
Nakupenda.
Bro, mpendi. Acha tu tuseme tu ukweli, umpendi bwana.
Ungekuwa unanipenda ungepatikana na vitu za hivi.
Kuna
Hadi unafanya mabeshte zako wanakuja unamembarrass mbele ya your friends.
si poa lakini bro. Sisi kwa jua umepata manzi mrembo hapa tunajua tu basi Collo sasa ameamua ku move on. Sasa wewe pia
Mtu wa kucheat huwa ana cheat tu. Haizi move on.
Si hivyo walai. Mbona unataka kuniamini?
Imagine we are not talking. Iko evident tayari. Unataka tuongee nini? Unidanganye bado ama?
Sikudanganyi.
No, that's lying because you want to lie.
hakuna siku utasema ukweli.
Yeah. Ungesema ukweli tungekuwa tumekaa chini we are talking sahi. Unakataa. Umekuwa na beshte yako jana saa 4 usiku. Umekuwa na yeye.
Si ndio nimekuexplainia ikabidi ni mnini ni
Una chat na dem ya mtu mwingine ukilala na mimi kwa kitanda moja, una chat na dem ya mtu wako umpay attention and then unataka like for real hadi stuff inabo. Mimi acha niende.
Cheki, acha hizo.
Usiniongeleshe, tutaongea, ndakujia vitu zangu.
Cheki, acha hizo.
Niko serious, I'll come for my things. Wewe jibambe na hao watu wako wa kucheat.
Acha hizo. Cheki, mnakaa mkigojea nini? Endeni pia nyinyi.
Eh?
Endeni.
Sasa buda sasa si poa, si poa.
Amka Morio. Enda. Cheki, unarekodi nini?
Sawa.
Enda.
Sawa basi.